Hello guys, karibuni tena kwenye kipindi ambacho najua kitakuwa cha maana na kitabariki mtu. So kuna hii song hapa ambayo niliombwa niifanye na one of my followers. Ni Kiswahili song. So nataka niangalie, niko kwenye ufunguo wa F, F sharp. So nataka niangalie huu wimbo niliombwa na one of my followers ni ufanye kwenye ufunguo wa F sharp. So niko kwenye ufunguo wa F sharp, lakini transpose ni negative 6. Sorry. 4. Negative 4. So kitu ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana tuangalie scale ambayo tuko na F sharp number 1, tuko na G sharp number 2, then tuko na A sharp number 3 or B flat, then tuko na B number 4, tuko na C sharp number 5, tuko na E flat number 6, then tuko na F major number 7, back to 1. So nataka niucheze wimbo then tuangalie chords zake. Karibuni. Mwokozi Yesu ninakuabudu. Mwokozi Yesu ninakuabudu. Mwokozi Yesu ninakuabudu. Mwokozi Yesu ninakuabudu. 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 Mwamba wa imani ninakuabudu. Mwamba wa imani ninakuabudu. Mwamba wa imani hakuna kama wewe. Mwamba wa imani hakuna kama wewe. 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 So progression ya song ni from chord 1, chord 1 to 7, ambayo 7 naishika, then to 2, then 1 over 1 over 5, then 5 back to 1. So ndio progression inatoka kwa chord 1. Mwokozi Yesu tunakuabudu. Unaweza enda 5. Mwokozi Yesu, chord 2. Mwokozi Yesu tuna, hii ni 1 over 5. Tunakuabudu and then 5 kuabudu. Mwokozi Yesu tunakuabudu.
Mwokozi Yesu, chord 2. Yesu tunakuabudu, mwamba wa imara. So hiyo ndio progression ya hiyo song, but tunaweza tukatumia chord 7 pia kawa kitu kama hii, Mwokozi Yesu, and then tunaongeza passing chord ndani. So before to land kwa chord 7 ama 5, tunapita kwa chord 6. So Mwokozi Yesu, 6, tunakuabudu, and then 7. Hivi ndio nashika 7 7 yangu, then niko na hii ni 7. So Mwokozi Yesu tunakuabudu, 7, and then tunaenda 2, lakini before tuende 2 tutapita kwa hii passing. Tunapita hii passing chord inatupeleka kwa chord 2. So itakuwa Mwokozi Yesu tunakuabudu, 7, then passing Mwokozi Yesu in chord 2, Mwokozi Yesu tuna 1 over 5, tunakuabudu, 5, kuabudu, back to 1. Mwamba wa imara tunakuabudu, Mwokozi Yesu tuna. Unaweza shika hii nafikiria ni sus chord. Unashika hii over 5 and then unaenda 7. Hii ni chord 7, back to 1. So acha tuicheze nayo, itakuwa Mwokozi Yesu tunakuabudu, 7, and then passing Mwokozi tutu Yesu tuna, unaishika tunakuabudu 7, kuabudu, and then kuna hiyo part tunakuabudu. So hapo hapo unakuja na hii movement kwa left nimeshika chord 2 and then kwa right niko na G sharp, niko na B na niko na E. Sorry. E. And then chord 1, hii ni chord 1, just an inversion. So ukishatoka hapa unakuja kwa chord 1 then 4. So acha tuende tuna, so unapita tunakuabudu 4, tunakuabudu 1 over 5, 1 over 5 and then 6, tunakuabudu, and then chord 2, budu, chord 2 then 5, tunakuabudu. So natumia 7, tunakuabudu, back to 1. So tunakuabudu, tunakuabudu, 6, tunakuabudu, 2, then unaweza gonga hapo to 7, tunakuabudu,